Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Tanasha WAMEJIBIWA na Team Zari.
Okay.
Hapa tunasema sio Team Tanasha, Team Tanasha na HAMISA ambao wameungana.
Na HAMISA ambao wameungana. Yaani wa muungano WAMEJIBIWA. Kwa maana yake wao si wawili. Kwamba wanaita association of nini ni rejected sim baby mamas sijui nini.
Baby mamas.
Hatari sana. Wa muungano WAMEJIBIWA na timu ZARI.
Association of Rejected Baby Mamas. Jamani.
Hatari sana nchi hii.
E bwana, wale wa muungano WAMEJIBIWA bwana, na wa muungano wao wameweza kuandika kwamba, yani Team Tanasha na Team Zari wameweza kuandika Team Tanasha na Team HAMISA wameweza kuandika kwamba ZARI bwana anajitahidi kwa kutumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba anaumiza mabebi mama wengine.
Timu Hamisa. Okay.
Manake HAMISA na Tanasha. ZARI anajitahidi kwa kutumia nguvu zake zote kuhakikisha anaumiza Tanasha na HAMISA.
Yep.
Anasema lakini haitosaidia chochote. Tanasha na HAMISA wako na furaha na vitu vyao vidogo walivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba maisha yao wanaishi peacefully, wanaishi kwa amani, with no stress, kwamba hawana mawazo aina yoyote ile na feki zao, kwamba hata kama kuna vitu wana feki basi ni wao.
Okay. Wana feki. Yeah.
So anasema kwamba wewe endelea kupretend kwamba wewe ndo only special baby mama, kwamba wewe ndo baby mama pekee ambaye unapendwa.
Okay.
Anasema your time is now mama, so enjoy, kwamba muda wako ni sasa hivi, so enjoy it. Lakini pale when Diamond come back to Tanzania, pale ambapo Diamond atarudi Tanzania, basi will be a laughing stock, kwamba wewe utabaki kuwa wa mtu wa kuchekwa, mtu wa kuchekwa.
Tabaki wa kuchekwa. Okay. Kwa kipindi hiki ambacho Mondi yuko South Africa, enjoy maisha.
Enjoy it.
Kwa sababu ni muda wako, inabidi ufanye juu chini.
Kwa sababu this is your time mama.
Kama unapika manyama pika kabisa, kwa sababu atakaporudi Mondi historia inabadilika tena. Unaweza akatoka South Africa kabisa moja kwa moja kwenda kulala kwa HAMISA Nte. Kwa hiyo itakuwaje? Kwa maana yake inabidi ufanye juu chini, furahia maisha kwa kipindi hichi ambacho Mondi upo naye karibu kule. Ya team, hao ni team.
Hao ni timu Tanasha na HAMISA ndo aliweza kuandika.
Team Tanasha na HAMISA.
Sasa timu ZARI wakaja wakajibu kwamba hey, lakini ZARI jamani hajafanya chochote kile cha kuwaumiza hao baby mama wengine.
Okay.
Ni papa ndio alichagua mwenyewe kwenda South Africa kwa mwezi mzima, na wala sio ZARI ya kumuita.
Na wala sio ZARI.
Ni papa huyo huyo ambaye alienda kumtembelea ZARI kwenye nyumba yake.
Na wala sio ZARI kwenda kwenye nyumba alipofikia Mondi.
Ni papa huyo huyo ambaye aliwaweka watoto wake kwenye Insta story tarehe 24 mwezi, kwamba okay, kwamba papa huyo huyo ndo anawaweka watoto wake kwenye Insta stories 24/7.
24/7. Yani masaa 24 siku 7 za wiki.
Masaa 24 siku saba za wiki. Ni papa huyo huyo ambaye anawanunulia watoto kila kitu, mazagazaka, magari, manini.
Mazagazaga yote.
Anasema lakini vile ni papa huyo huyo ambaye haoni thamani za wazazi wenzake wengine.
Kwa ZARI kwa mweke pembeni kabisa.
Hayumo. Anasema papa huyo huyo ndo aoni thamani ya hao wazazi wenzake wengine.
Kwa maana yake kosa liko kwa Diamond na sio ZARI the Boss Lady.
Kwanza liko kwa Diamond, sio ZARI. Kwamba papa ndo alisababisha, yeye ndo alichagua anaenda South Africa mwezi mzima wakati kuna nchi nyingine.
South Africa wakati kuna nchi nyingi. Okay.
Papa huyo huyo ndo alienda kumtembelea ZARI kwake.
ZARI kwake na tukaona anapikiwa
Papa huyo huyo ndo anawekaga wale watoto Insta story masaa 24, siku 7 za wiki.
masaa 24. Okay.
Siku 7 za wiki.
Ni mikiki mikiki.
Imekiki mikiki. Papa huyo huyo ndo ananunua mazagazaga yote, mazawadi kwa mama na watoto, kila kitu, kila kitu.
Na watoto tumeona leo amempa mazawadi jana.
Anasema so ni papa huyo huyo ambaye haoni thamani ya wazazi wenzake wale wawili.
Ya wazazi wenzi, wale wawili. Kwa manake ZARI hana kosa.
Msimwataki ZARI.
Timu muungano amejibiwa na timu ZARI the Boss Lady. Timu muungano na nyinyi kwa nini msiwe mabosi? Kwa sababu mkiungana si mnakuwa na pesa nyingi. Ise? Sisi watakuwa na pesa nyingi, yani hela za HAMISA na Tanasha wakazichanganya, ZARI si wanamfunga kabisa.
Wakiungana
Au ZARI ana pesa nyingi zaidi ya maelezo. Kwa hapo ni mwendo wa kujibiwa zaidi ya kama bunge la maswali na majibu. Papo kwa papo.
Ati kuna bunge la maswali na majibu.
Unajibiwa pale pale, yani si kwamba bunge la maswali na majibu, maana yake unauliza mheshimiwa, mbona ile barabara haijakamilika? Barabara hii tutafanya kile kile. Kaa chini. Kwa maana yake ni pap kwa pap unajibiwa. Timu Muungano wamejibiwa na timu ZARI. Kwa timu ZARI sasa na wenyewe tuwasikilizie. Wataandika, wataongeza kipi tena?
Wataongeza kipi? Kipi cha ziada?
Yes, ni hatari sana. Ndo master wetu.
Ndio maana mimi nasema kwamba mambo yasiishe. Endelee.
Iendelee hivi hivi. Sasa yaishi ili weje? Dunia bado inatuhitaji tuendelee kuwepo kuenjoy. Tuna enjoy. Yaani ni mwaka unakata mwaka, mwaka, mwaka juu ya mwaka, mwaka juu ya mwaka.
Alafu na huu mwaka ulianza kwa kasi hivi, unakumbuka?
Kwa matukio mengi.
Eh?
Kwa ni hatari sana.
Pale mwanzo wa mwaka pale.
Mazuri mara nani nani, kwa ni mengi sana of course. Kwa sababu mwaka ule tutamaliza salama. Ise, kwa ni hatari sana.
Mbona mwaka umeanza kwa kasi, kwa mbwembwe.
Kwa kasi hatari sana. Ni kama ni mashindano mtu amefungua na 100 pale pale. Boom! Speed 100.
Da.
Hatari sana.
Sasa baada ya Team ZARI bwana kuwa ameongea hivyo, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba sasa si wamwambie asiwe anaenda kuwaona watoto, ndio asionane na ZARI. Kama wanaona akienda kule atafaidi sana. Si wanaishi naye kwamba si wanaishi naye hapa hapa Bongo. Wakamwambie basi, maana inaonekana wao ndio wanapanga maisha yake.
Wanaumia pia. Kwa maana yake inabidi wakamwambie za Diamond kwamba ise hatupendi
Kwamba hata kama ukienda South Africa ni marufuku.
kufanya fanya hivyo ndio vifanya. Kwa maana yake kosa sio la Diamond, kosa sio la kina sio la ZARI, ni la Mondi. Mondi anaonekana anampenda ZARI kuliko nyie, mwache kulingana na timu yake inavyosema. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba hivi nini jamani tatizo la hawa wanawake wadogo? Anasema Diamond asiende kutazama watoto wake eti kisa akienda ataonana na ZARI. Sasa mbona nyie mna hasira sana jamani? Anasema hebu acheni, kwamba hebu acheni, jaribuni kuvaa viatu vya ZARI kipindi kile miaka miwili yote ametengana na mzazi mwenzake. Anasema huyu mwingine akaja akasema kwamba huu mwaka waliambiwa lazima wachuchumae.
Wameingia cha kike au cha kiume.
Lazima uchuchumae.
Lazima uchuchumae cha kike, ke, ke, cha kike. Kwa maana yake wana kina Hamisa wameingia cha kike, kina HAMISA cha kike yenyewe si fresh. Wameingia cha kiume.
Sasa kwamba tunaomba tafasiri maana mambo ni fire, hatujui Kiingereza.
Kwamba napenda umbea lakini yai linanichenga.
Yai linachenga.
Kwa nifanyeje sana? Napenda nijue kila kitu. Hapo ndo unaweza kulia sasa ndugu yangu hapo. Hapo unaweza kutoa machozi. Ni hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza button ya neno subscribe nyekundu, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.